Siri vya bandia cha mwanaume kubwa, yani kubwa sana, na ipo kama imetumika, inanukia harufu ya imetumika. Karibu mwanafamilia wa Bongo Buzz TV. Karibu kwenye kipindi hichi, kipindi chetu tunapenda kukiita kama Stori za Dali. Leo bwana, natamani sana tuongelee kuhusu changamoto za mapenzi. Na katika safu hii ya siku ya leo nina stori moja ya dada ambaye amekutana na changamoto ya mapenzi. Alinitumia ujumbe akihitaji ushauri, akiomba tumshauri nini afanyeje. Lakini stori yake ni kama hivi, napenda kukuletea stori yake. Yani kwanza tuisikie, alafu tujue tunamsaidiaje mpendwa wetu. Huyu dada bwana alitumia message akaniambia, mambo Dali, mimi nimekuwa na kitu ambacho kinaendelea yani kwa muda mrefu, na nimekuona unadili pamoja na watu wa afya za akili. Asema kukua mkweli nahisi kuchanganyikiwa. Nimekuwa ni kwenye mahusiano na huyu mwanaume ambaye yupo Dar, lakini anaishi Dar, so huwa tunatembelea yeye yupo Dar, anaishi Dar, mimi ninakaa Morogoro, lakini huwa tunatembeleana. Lakini hivi karibuni kabadilika sana. Hakuna kutembeleana, kupigiana simu, kuchati, yani sielewi. Yani pata picha, nimekuwa naye kwa miaka 3 sasa. Na nilikuwa naona huyu ndo atakuwa mume wangu na si mwingine. Naona akasema kwamba baada ya kuona kwamba hivyo vituko vinaendelea hivyo, nikaamua mimi kama msichana kutengeneza, yani kama mwanamke kulinda penzi langu, nikaamua weekend hii ngoja nimtembelee mpenzi wangu, kwa sababu nimemwona yupo kimya sana, kumpigia napata tabu, kumtafuta. Nikasema ngoja weekend hii nifanyeje, niende nikamuone mpenzi wangu. Kwa hiyo nikatoka Dar es Salaam ili nikamuone, na kwa sababu ya ule ukimya mno nikaogopa labda kuna tatizo labda nini, so nikampa tu taarifa. Unajua ile huwezi ukaenda, japokuwa napafahamu nyumbani napaelewa, nikampa taarifa, nikamtaarifu kuwa bwana nitakuja Jumamosi, ila sikumwambia muda maalum kwamba nitakuja saa ngapi. Kwa hiyo nikaondoka mchana, kama mnavyojua Dar es Salaam na Morogoro sio mbali, ni karibu tu. Kwa hiyo nilivyofika bado kulikuwa muda upo, nikapitia sokoni nikanunua vitu muhimu muhimu ili nikienda kwake nikampikie. Kwa hiyo nikaenda kwake, lakini sikumkuta. Kwa kuwa najua funguo zilipo, nikamtaarifu tu nimefika. Akaniambia, nilipomtaarifu kwamba nimefika, akaniambia usubiri usiingie ndani kwanza. Nikabaki nashangaa, maana sio kawaida yake. Na kama mpenzi wake nikaona kwa nini subiri na huku ninajua funguo zilipo. Kwa hiyo nikachukua funguo nikaingia ndani. Palikuwa yani pako rafu mno. Si unajua wanaume tena pako rafu, lakini sio kawaida yake yani kuwa rafu kiasi hiki. Kwa hiyo nikakuta kuko rafu, alafu kulikuwa kuna harufu ambayo sielewi yani. Kuna harufu ambayo sielewi. Huwezi amini. Nikaanza kufanya usafi pale ndani, nikapafanyia usafi ili kunini. Lakini kitu ambacho nilikutana ndicho kitu ambacho nilichokutana nacho ndicho kitu ambacho kimenileta hapa kwa kweli. Siamini mpaka sasa hivi na macho yani siamini macho yangu ni nini nilichokiona kile kitu, sielewi. Nilikutana na kitu ambacho macho yangu yote yalipata. Kiukweli nilikutana na dildo, labda kwa Kiswahili wanasema vile vifaa vile vya wenzetu wazungu wanavyotumia, like vifaa vya bandia, vya viungo vya bandia vya siri, viungo vya siri vya bandia cha mwanaume kubwa, yani kubwa sana, na ipo kama imetumika, inanukia harufu ya imetumika. Akasema kwamba alipata mawazo sana. Dada anasema kwamba nilipata mawazo sana kwamba ilikuwa inafanya nini pale kwake na kwa nini inaonekana imetumika na nani aliyeitumia. Sikupata majibu ya maswali yangu, ikabidi nimpigie nimwambie aje nyumbani haraka, kuna kitu muhimu nataka tuongee. Alipofika alikuja na rafiki yake ambaye ni mtu wa karibu yake sana, na muda mwingine Huwa anampokelea simu yake, yani kwamba nikimpigia simu mpenzi wangu yeye ndo anaipokea na kuniambia kwamba mwanaume wangu hayupo au yupo bize au kaacha simu kwa sababu wanafanya kazi sehemu moja. Alipokuja hakuwa na maelezo kamili. Kwa sababu ya panic mimi niliondoka. Niliondoka nikarudi zangu Morogoro. Hajanitafuta wala sijamtafuta, ila amenipa stress sana sana, nimechanganyikiwa, mapenzi yanaumiza sana kwa sikuwahi hata kuwa na mtu mwingine zaidi yake, na nilikuwa naona nitafika mbali. Kwa hiyo mimi tayari nina stress. Dada anaendelea kusema, japo bado natamani kuwa naye, ila nina maswali mengi juu ya nilichokiona na yeye kutokuwa muwazi kwa nini ilikuwa kwake. Nashindwa hata kufanya kazi. Ninahitaji msaada wa mawazo. Naomba niulizie watu wako nifanye nini? Maana huyu mtu hata mamangu alikuwa anamjua. Yaani alikuwa ni karibia, ni mtu ambaye ni kiukweli alikuwa anafahamika karibu na familia nzima. Imagine mpaka mamangu mzazi alikuwa anamfahamu. Yaani alikuwa ni kidogo tu tuwe official, tu watu ambao tunaenda kuoana. Lakini mwenzangu ndo hivyo, hajali, hana muda na mimi tena, wala hajanitafuta kunielezea wala hajaniambia chochote. Nilivyoondoka hajahangaika hata kunitafuta wala kunielezea. Kwa sielewi, ninachanganyikiwa, kazi ninashindwa kufanya. So wapendwa wangu, leo ndo story ya huyu dada. Anaomba ushauri. Je, ni nini? Yani kwa mawazo yake haelewi kwamba huyu mwanaume alikuwa anafanya nini na kile kitu. Alikuwa ana kusudio gani, au kile kitu kilikuwa pale ndani kina maana gani? Kwa ana mawazo, anahitaji msaada, watu wamsaidie kumpa ushauri. Karibuni wapendwa kwa ushauri, na nyingine kwamba mna ushauri mzuri, mtamshauri dada ni nini afanye. Bye.